Msaidie kakaangu Makoba. Siwezi kumwacha ateseke wakati naweza kumsaidia. Inaniuma sana nikimwona analialia. Huyu Fatuma huyu nitamkomesha. Kaka Makoba, sitaki kukuona unalialia, nitakusaidia.
Zendaya, wewe mtoto mdogo sana. Afa ya mambo ni makubwa. Una uwezo wa kunisaidia.
Ndiyo mimi mdogo, lakini nina mambo makubwa. Subiri uone, nitakusaidia.
Basi sawa. Naomba unisaidie.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani, au ndio hivyo kashanitenda oh, sababu sina kitu masikini oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwa
Mama, jana yule mdogo wake Makoba yule Zendaya si alikuja? Eti aanza kunitisha. Aanza kuniambia hivi, "Oh, utalia kama anavyolia kakaangu. Utalia." Yaani mtoto mdogo kama yule anakuja ananiambia mimi kama hivyo.
He? Kile kitoto kidogo ndo kinakwambia hivyo? Sasa mwanangu yule wewe ndo unamuogopa. Yaani kitoto kama kile ndo kikushughulishe? Wewe mkubwa mzima kikushughulishe kitoto kile kwa maneno yake hayo? Au li chochote mwanangu. Achana nao hayo maneno ya mkosaji. Kile kitoto kinajua nini kwanza kikaongea mambo ya kikubwa kama hayo? Eh? Wewe usijiulize wala usiumie roho. Kaongea tu yule mtoto tu yule. We tulia hapo, tunasubiria hapa mambo yaende, tuone lini unaolewa. Uache kuolewa na mchumba wako wa maana ukaolewe na mwanaume yule. Yaani mwanaume simpendi yule, kila siku namkumbukaga simpendi. Yaani natamani hata asiwepo. Ameumia huyo. Maneno ya mkosaji. Si unajua mtu kikitaka kitu afu kikosa eh? Kwa hiyo kumbe wale yeye na mama yake wote walikuwa wanataka wewe ukaolewe kwenye familia yao. Hey, wale ndio washakukosa. Hawakupati tena. Subiria utaolewa huko, wao waache waseme, watasema mwisho wake watanyamaza. Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Watanyamaza wenyewe mwanangu. Yaani wapuuze. Usiwasikilize wani, niachana nao. Nenda kafanya mambo yako bwana. Ah.
Makoba, sijakuelewa hadi sasa hivi akili yako. Kila ninachokwambia mwanangu husikii, huelewi. Wewe utakuja kumuelewa nani? Mimi si ndo mamako? Anakushinda hata mdogo wako Zendaya kweli? Na wewe ndo mkubwa, mtoto wa kiume eh? Haya masikio haya unielewi? Si mamako, kwa nini haya masikio asikia au hayaelewi? Niambie kwanza.
Mama, siwezi kusikia kwa hilo. Mimi nishakuwa mdhaifu kwa sababu nimependa. Nampenda sana Fatuma. Hata ukiniambia nimwache, siwezi kumtoa katika moyo.
Kelele! Kwani huyo Fatuma yeye kakufanyia dawa? Eh? Yaani wanawake wote akili yako kumfikiria Fatuma tu, kumfikiria Fatuma tu, kabaki yeye peke yake hapa duniani. Kwa nini anakusumbua akili?
Hivyo usikia mamako mimi ninayokuambia. Utamsikiliza nani katika dunia hii? Mamako ndo akukuelekeza, babako ndo akukuelekeza, unamsikiliza, lakini wewe usikii wala uoni, we na Fatuma tu. Kwa nini?
Lakini mama, mimi nishakwambia mara ngapi? Mimi nampenda sana Fatuma mama. Siwezi kumtoa katika moyo wangu. Ndio mwanamke yupo katika moyo wangu mama. Hata nikijitahidi eti niweze kumsahau Fatuma, siwezi mama.
Mwangalie kwanza. Ndio maana unakonda eti Fatuma Fatuma anakukondesha Fatuma. Unenepi wakati wewe mwenyewe mnene lakini umekonda. Huyo Fatuma akakufanyia dawa? Mwangalie kwanza.
Nilipokuwa wewe na Fatuma nilihuzunika sana.
Kivipi, umetumwa?
Sijatumwa ile, nimekuja kukuambia ukweli.
Ukweli gani unataka kuniambia?
Fatuma na familia yake ni wachawi. Pia kuna mtu alitaka kumuoa, wakamtoa kafara. Hata kakaangu alitaka kumuoa, mama akamkataza, kama unapenda maisha yako achana na Fatuma.
Maisha yangu nayapenda. Hili swala ni zito sana. Nitajifikiria kuhusiana na hilo.
Sawa.
Fatuma, nimeshajua kila kitu kwamba familia yenu nyinyi ni wachawi. Na kila mtu yoyote atakayekuja nyumbani kwenu kukuchumbia lazima mmuue na muweke ndani mzukule. Sasa nakwambia hivi, kwangu mimi mmeshindwa. Na hivyo jinsi tunavyozungumza hapa, sihitaji tena kukuona nyumbani kwangu. Sio wewe wala sio familia yako. Nendapo yoyote akisubutu kuja, hususan wewe, nitakuchinja na kichwa chako kukiweka mfukoni kama pochi.
Momo, mbona sikuelewi?
Utanielewa mwanga mkubwa wewe. Tena nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi. Sihitaji ukanyage nyumbani kwangu, yani wewe wala familia yako. Barua nimesamee, mali zote nimesamee. Sitaki kukuona nyumbani kwangu tena ukija.
Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china. Oh, mwenzako bado naugulia, naugulia. Oh, sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea. Oh, mbala mwenzangu umetoweka kizani, sina mishumaa. Oh, ya Rabbi Mola ninusuru na fedhea.
Kaka Makoba, nimemaliza kazi.
Kazi gani tumemaliza?
Nilikuahidi nitakusaidia. Nimeenda kumharibia Fatuma na mchumba wake.
We ulimjuaje mchumba wake?
Nimewaona, kwa hiyo subiri matokeo.
Wewe ndo nakuaminia, wewe ni bonge la jembe unajua. Yaani nilijua kasa wewe ni jembe langu kabisa, utakamilisha kila kitu. Tia tano. Sasa nakwambia mpaka aseme na bado.
Mwenzenu yamenifika, oh, Yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi.
Mbona unalia vipi?
Mama ameniacha.
Unasemaje?
Mama ameniacha.
Si uniambie vizuri, kakuacha kwa sababu gani au ilikuwaje mpaka kakuacha?
Amesema sisi wachawi.
Yaani Momo mwenyewe ndo alosema kama sisi wachawi. Yaani nasikitika kweli. Yaani Momo anadiriki kuniambia mimi mchawi, anasema sisi washirikina, sisi wachawi. Momo huyu huyu. Hapo nimeshaanza kupata kitu yani hapo nagundua kama washaingiza mambo ya Kiswahili. Hapa kuna fitina inaendelea. Sio bure, kuna fitina inaendelea. Haiwezekani mtu kashatoa barua, kashatoa posa. Tunapanga lini uolewe? Leo anasema anakuacha wewe eti kisa sisi wachawi. Hapana, siwezi kukubali. Yaani mimi siwezi kukubali. Mimi naliendea huko huko. Yaani naenda kumuuliza akaniambie, huo uchawi wangu nani kanifundisha na yeye kathibitishaje kama mimi mchawi? Aliniona wapi? Kama mimi mchawi kaniona wapi? Na nani yaani atanieleza. Mimi hili silikubali. Yaani nakwenda huko huko. Siwezi kukubali. Mimi naenda huko huko mwanangu. Tulia, nyamaza, usilie wala nini. Mimi nitalimaliza hili. Kama yeye kasema sisi wachawi na kakukataa, muache, mimi naenda kulimaliza hili. Haiwezekani wakasema maneno kama hayo. Wacha niende. Ehe, we mbaba, mimi nimekuja hapa nimekufuata wewe. Huu mguu unauona ujio wako. Haya, baba wewe ukamwambia mwanangu umtake eti kisa sisi washirikina. Uchawi huo wewe nataka uniambie, huo uchawi una ushahidi gani kama mimi mchawi? Huo uchawi ulinipa wewe?
Sikiza nikwambie kitu kimoja mama. Yaani uchawi upo kama mapembe ya ng'ombe. Siku zote hata uweke shuka ya vichiki. Si unanielewa? Hakuna mtu yote asiyojua kama nyewe familia yenu nyewe wachawi. Sio wewe tu, mpaka na mwanao mwenyewe mchawi. Na ndio maana toka nianze naye mahusiano, yaani naota ndoto za ajabu ajabu, vitu kibao vinanitokea tokea, yaani sielewi kabisa. Na nilichogundua kwamba nyinyi hapo kila mtu yote atakayekuwa anachumbia kwenye familia yenu nyinyi lazima mtoe kafara. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mama. Mimi sio mtu wa kawaida kama jinsi mnavyonifikiria nyinyi. Kama nyinyi kuna kikao chenu kwenye kilinge chenu, mnakaa mnapiga hesabu kwamba Momo bwana sisi tutamweza, tutamuua na tutamtoa kafara. Sehemu mnaotaka mimi kunivicha kwa ajili ya mwenenu yule Fatuma, mimi sitoweza kukaa hata siku moja. Mimi damu yangu nzito na damu yangu mbaya kabisa inanuka. Mama nakwambia hivi, kuanzia leo hivi ninavyokuona hapa, sitaki kabisa yani ukanyage kwenye eneo langu yani. Sitaki ukanyage kwenye nyumba yangu hata kidogo. Kwanza mwanao hawezi kuwa na hadhi kama mimi. Na ile hela ambayo nilotoa, ile barua mahali yote mimi nimesamehe, sitaki mke, sitaki mtu yoyote. Na hapa kwenye ninapokuambia hapa kwenye toka hapa kwenye mji wangu.
Kwa hiyo ulikuja kwenye familia yetu kwa ajili ya kuchunguza uchawi au ulikuja kuoa? Muone kwanza. Mwanaume mwenyewe mbaya unajishaua shaua tu. Eti mi bosi, mi bosi. Bosi utakuwa wewe. Kwani mwanaume umebaki peke yako? Kwa hiyo unafikiria wewe mwanangu ukimkataa ndo amekwisha kuolewa. Wanaume wameishi hapa. Wewe mwenyewe unajiona mwanaume wa maana sana, si ndio? Sasa nakwambia, unikome tena unikome. Tena ukome ushike adabu yako wewe mtoto. Eti kamwambie kabisa Fatuma. Yaani mimi nikamwambia Fatuma kama wewe umtaki. Eh? Wewe kwani wewe ulishikwa ukalazimisha kama Fatuma ukamuoe? Si ulienda mwenyewe kumtafuta? Si umemwona mwenyewe? Ukatoka na miguu yako mpaka nyumbani kwangu, ukaja kuomba uchumba ili upate mke, si ndio? Kumbe umekuja kuchunguza maisha yetu eh? Wewe ungekuwa mwanaume uliotimia, usingesikiliza maneno ya watu. Mtu anakwambia hichi unafuata, eti unaacha mke, unasema hutaki kwa sababu ya uchawi. Unasikiliza maneno ya watu, utajutia nakwambia.
Yaani mama sikiza, haunitishi kwa chochote. Yaani mimi nakuelekeza hivi, haunitishi kwa chochote, sio wewe na familia yenu yote kwa ujumla. Kuanzia mwanao, wewe na familia yenu yote kwa ujumla. Yaani haunitishi chochote, hamnitishi. Na ukamwambia kabisa wewe mwanao Fatuma kwamba Momo sio mtu wa kumchezea kabisa. Kama sisi uchawi tulijaribu kwake, keshajua kila kitu. Uchawi kama mapembe ya ng'ombe, siku zote yanaonekana. Kama uchawi wenu umedunda. Kama mwanao alitegemea kabisa kwamba ataolewa na Momo, afute kabisa na mfute kabisa kwenye familia yenu. Na sitodai chochote na hamtaniona kabisa kwenye nyumbani kwenu pale. Mwambie kabisa asinifuate fuate.
We mjinga wewe. Kupata viela kidogo tu unataka kunyanyasa wenzio, eti kisa nyumba, eti kisa mali. Mali hizo ziko wapi? Kwani mwanangu unamuonaje? Yule mzuri ataolewa, mwanaume hujazaliwa peke yako. Tena unikome, unikome kabisa.
Yaani wewe kazi yako kusikiza maneno ya watu na bora ulivyogaili. Hatujafika popote. Je, ungemuoa mwanangu si ndio ungemnyanyasa wewe? Mwanaume gani wewe? Muone kwanza. Ovyo kabisa. Mwanaume utakuwa wewe. Eti nyumbani kwangu usikanyage. Nimekanyaga sasa umenifanya nini? Umenifanya nini? Umenifanya nini? Nishakanyaga. Unafanya nini? Muone kwanza. Akili una wewe. Kazi yako kusikiza maneno ya watu.
Nimekwambia toka na usije ukarudi tena hapa nyumbani. Mimi nakuelekeza hivyo.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha,
Sasa Fatuma ndo nakwambia. Sitaki kusikia habari za uchumba wala kuolewa na huyo Momo, sitaki kumsikia. Yaani kuanzia leo sitaki tena kumsikia huyo Momo. Sijui unanielewa ninachokwambia.
Mama, mimi siwezi kumwacha. Ndio mwanaume ninayempenda.
Yaani wewe ukome tena ukome. Yaani unakaa kabisa mama, mimi leo ndo mwanaume ninampenda. Yaani sitaki kumsikia, nimekwambia. Kwa hiyo wewe kumbe unaona vizuri sana mimi ninavyodhalilika. Ninavyoambiwa mimi mshirikina, naambiwa mimi mchawi. Unaona vizuri eh? Sasa nimechoka kudhalilika. Yaani nakwambia marufuku. Ndio iwe mwisho na mwanzo. Sitaki kusikia umeolewa na Momo wala mchumba wako Momo, na sitaki kumuona. Hilo ndo ninalokuambia. Na ukumbuke mimi ndo mama yako nilokuzaa. Sitaki. Nikishakataa nimekataa.
mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh. Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani, au ndiyo hivyo kashanitenda, oh, sababu sina kitu masikini, oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi, oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya, oh. Meseji ya ujibu, oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki.
Fatuma, ni mara ngapi nakwambia kwamba hapa nyumbani kwangu sihitaji kukuona kabisa? Ni nini kilichokufanya mpaka ufike tena hapa nyumbani?
Momo, nimekuja tuongee. Naomba nisikilize basi.
Nakusikiliza, ongea.
Naomba mahusiano yetu yarudi kama zamani. Hayo maneno sio kweli. Wanadanganya tu watu ili kutuharibia.
Eti Momo, naomba mahusiano yetu yarudi kama zamani. Yaani nimeshajinusuru kwenye tanuri la moto, tena unataka kunirudisha kwenye tanuri la moto, si ndio? Yaani nisikilize Fatuma, familia yenu ni wachawi sana. Yaani hakuna mtu asiyojua kwamba familia yenu ni wachawi. Yaani mwanamke jinsi ulivyokuwepo mzuri namna hiyo, nilizani kabisa kwamba Momo nimepata furaha ya moyo wangu. Yaani moyo wa Momo umepata furaha yake, lakini kumbe hapana. Fatuma, yani mwanamke jinsi ulivyokuwepo mzuri namna hiyo ni mchawi. Yaani ni mchawi. Mama yako ni mchawi. Yaani mama yako mzazi ni mchawi, babako mzazi ni mchawi, kaka yako mzazi ni mchawi, na dada yako mzazi ni mchawi. Yaani wote kiufupi ni wachawi. Kwa hiyo leo hii mnataka mniangamize tena, yaani mnichukue mnifiche kwenye chumba, mnifanye sanamu, si ndio? Eh?
Alafu unakuja eti Momo, samahani, naomba nisamehe, turudiane kama zamani. Yaani urudiane na nani kama zamani wewe? Nani urudiane naye kama zamani? Eh? Una akili kweli tumboni mwako humo unavyojiona yani una akili? Yaani umetoka zako huko na mbalinga mbalinga zako na speed speed zako mpaka hapa kwa Momo. Eti naomba turudiane kama zamani. Kwa akili zako kabisa mimi naweza nikakurudia. Si ndio? Yaani sikiza nikuelekeze Fatuma. Oh yeah. Mimi Momo ni wa tofauti na wanaume wengine. Alafu hao wengine ni wavulana unaokutana nao. Mimi ndo mwanaume. Sio unaelewa vizuri? Sio nasikiza vizuri mwanamke? Yaani nilivyokuwa nimekupenda ukahisi kabisa mama hapa akafika, nikaenda kumwambia mama akiroga, baba akiroga, dadangu, kakangu akiroga, yani tutakuwa tumemweka hapa. Sasa hicho kiganja chako wewe ni kidogo. Mimi siwezi kukaa hapo unapopataka wewe. Yaani hicho kiganja chako hiko kiganja kina upana kiasi gani? Mimi Momo kama mimi unavyoniona nikakaa hapo. Tena jishikilie kabisa wewe mwanamke, huu moto wa kuotea mbali, tena hii damu ni ya kunguni. Haifai hata kumwekea mgonjwa yoyote drip. Alafu nisikize nikwambie kitu kimoja Fatuma. Hiki kichwa changu unavyokiona hiki. Yaani kama hiki kichwa nakikata hapo. Si unaelewa? Nikamwekea mtoto. Yaani hapa ana dance dance, analuka luka kama kitenesi. Na akili kibao humu kichwani mwangu, hamwezi kabisa kuniweka hapa. Tena ukamwambia kabisa mama yako kwamba Momo kashindikana. Na hisi mama yako kashakwambia kabisa nenda kamwombe msamaha Momo atakusamehe. Inawezekana kakugea vidawa umemwaga kwenye njia panda, umemwaga mwaga humu nyumbani kwangu. Sasa mimi sipatikani kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Mimi mtu mwingine kabisa Fatuma. Tena nakuhitaji ondoke hapa nyumbani kwangu. Ondoka kabisa, changanya mbaliga zako, toa spidi zako nisikuone kabisa. Toka hapa nisikuone bwana wewe. La, mnakuja mnaonekana kama vile watu, kumbe sio watu. Ni mwanamke mzuri namna hiyo, lakini anakuwa ni kachawi.
Kaka, nimefurahi leo.
Umefurahi nini tena Zenda?
Nimekutana na Fatuma, anatia huruma.
Wewe na bado nakwambia. Mimi kaniliza sana ule. Wewe mwenyewe shahidi. Nilikuwa kikaa pale nalia tu. Nalia kwa sababu yake. Sasa pale bado hajasema. Mpaka aseme. Na yule tunamzimia data, tunamweshia wifi. Sio umeelewa?
Nitazidi kuchomelea misumari.
Tena ongeza, gongelea nchi sita kabisa ile piga mpaka ingie sawa sawa. Na bado nakwambia mimi kanitesa sana ule. Alafu nakuamini wewe jembe. Unajua wewe jembe. Hebu tia ndani. Yaani hapo tunakubali. Sawa, nenda ndani.
Umenitoboa tobo pale palipopona,
Naondoka, lakini nitakuja kulia kama kakaangu.
umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia oh.
Yaani unajua utaolewa na huyo Momo. Yaani unakaa kabisa unalia, una chakula, ukashiba, ukawaza vitu vingine bado unamuwaza Momo tu. Kwa hiyo unachofikiria utaolewa. Mimi nishakwambia sina haja naye mwanaume tena. Yaani mtu kashanizalilisha mimi, kaniambia maneno chungu mzima, bado wewe unamlilia. Lia tena ulie na ulie tena na utalia mpaka machozi ya damu. Siko radhi na nimeshasema mimi mama yako, kama mimi ndo nimekuzaa, siko radhi uolewe na huyo Momo. Simtaki kabisa na wazo hilo futa. Mimi ndo ninakwambia hivyo. Nikisema nimesema, na hii kauli ninayosema leo sitoitengua abadani asirani. Ndo ninakwambia. Ala.
Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema